Polisi katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, Alhamisi waliwaokoa watu 11 ambao walidaiwa kudanganywa kufunga hadi kifo na mchungaji Paul Mackenzie Nthenge wa kanisa la Good News International. Nthenge alikuwa amewasilishwa mahakamani mwishoni mwa mwezi Machi baada ya kuhusishwa na vifo vya watoto wawili ambao walidaiwa kufa kwa njaa na wazazi wao wanaoaminika kuwa walikuwa wakitekeleza ushauri kutoka kwa kiongozi huyo wa kiroho mwenye msimamo mkali. Tukio la hivi punde likiwaacha watu wanne wakiwa wamefariki.
Kesi hii yote inahusiana na ile kesi ambayo tulikuwa tukifuatilia ya Pastor Mackenzie. Tunajua ya kwamba ako na wafuasi ambao wanafunga hawali ili kiasi cha kwamba wanapokufa wanaweza kwenda mbinguni. Hii ni dini potovu, hii ni dini ambayo inawaangamiza wananchi.
Wakazi wa eneo hilo walikashifu dini hiyo potovu na kuitaka serikali kuchukua hatua na kuwafurusha waumini hao kutoka kwenye mashamba hayo ili kupunguza vifo.
Niomba serikali ikaingilie kule na kuwatoa wote kule kwa mashamba. Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula kwa maana waliambiwa Yesu yu karibu kuja. Yesu hakutuambia akiwa karibu kuja tukatae kula.
Polisi wanaendelea na uchunguzi huku wito ukitolewa kwa serikali ikiongozwa na gavana kuingilia kati na kumchukulia Mackenzie hatua za kisheria.
Imefika kiwango gavana lazima achukue hatua katika hili swala la Mackenzie. Mimi na imani gavana akikasirika hii biashara itakwisha hii ya Mackenzie. So nataka nimuulize gavana wangu kwa heshima, kwa unyenyekevu. Mheshimiwa, jitokeze, watu wako wanaisha kwa ajili ya huyu jamaa kuwapa imani ambazo ni potofu.
Mwezi Machi, Nthenge aliwasilishwa mahakamani kwa kuhusishwa na vifo vya watoto wawili na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000. Samuel Kilonzo, Undugu TV.